Tuangalie yale yanayojiri huko Kenya ambapo shule moja nchini humo inalipatia umuhimu mkubwa swala la uhifadhi wa utamaduni, mila na desturi za Kiafrika katika masomo yake, huku walimu wakiamini kwamba tamaduni hizo zinapaswa kuendelezwa na kuhifadhiwa kutoka kwa kizazi kimoja kwenda kingine. Wasimamizi wa shule hiyo wanasema kuwa baadhi ya maudhui ya elimu ya magharibi yamechangia kwa kiasi kikubwa katika kudhoofisha utamaduni wa Kiafrika. BMJ Muriithi anasimulia zaidi kuhusu taarifa hii.
Ni wakati wa masomo katika shule hii iitwayo Children in Freedom au Watoto Huru iliyo mjini Nakuru nchini Kenya. Na kuna mada moja ambayo karibu kila wakati iko kwenye ajenda: utamaduni, lugha na mavazi ya Kiafrika. Watoto katika shule hii wanafuata mtaala wa elimu maarufu Afrocentrism ambao unawafundisha watoto kukumbatia tamaduni zao. Mfumo huu una maana kwamba elimu inayotolewa ni ya Kiafrika. Watoto wanafundishwa umuhimu wa kujua utambulisho na asili yao. Udheri Kanayo, mkuu na mwanzilishi mwenza wa shule hii, anasema tamaduni zingine zimekuwa zikipuuza utamaduni wa Kiafrika darasani.
Afrocentrism means Africa-centered, that Africa is at the center and at the heart.
Afrocentrism maana yake ni kwamba Africa imejikita, kwamba Africa iko katikati, iko moyoni. Watu weusi, tamaduni za watu weusi ndio msingi wa mambo yaliyo moyoni. Tunafungua tena kwa sababu tamaduni nyingi zimekuja na kupuuza zetu. Kwa hivyo kuwa Mwafrika ina maana ya kurejea kwa makusudi na kwa uangalifu katika utamaduni na ajenda za Kiafrika.
Shule hii ilianzishwa Januari mwaka 2018 na sasa ina zaidi ya wanafunzi 300 wenye umri wa kati ya miaka 5 na miaka 14. Shuleni wanafunzi hufundishwa lugha ya asili na lahaja mbadala za kienyeji. Kwa mfano, mtoto kutoka kabila la Wakikuyu anafunzwa Kijaluo na pia wanafundishwa historia yao, ni akina nani na wanatoka koo zipi. Mwanzilishi mwenza Okukanayo anasema kwamba waligundua kuwa watoto wengi walikuwa wakienda shuleni tu ili kujifunza na sio kupata kufahamu asili yao. Anasema wanafunzi wengi hapa wameanza kufanya vyema kimasomo. Shule hii pia ni ya kipekee kwa sababu inaruhusu wanafunzi kutumia majina yao ya asili wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni ya Kiafrika. Hili si jambo la kawaida katika nchi nyingi za Kiafrika ambapo wengi wanakumbatia sare za shule zinazovaliwa katika mataifa ya Magharibi. Otieno Tobi, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13, anasema katika shule yake ya awali walivutiwa sana na utamaduni wa Ulaya na wala sio utamaduni wao.
This school is an African-centered school.
Shule hii imejikita katika Uafrika, inajaribu kubadilisha fikra na kuwafanya Africa wajipende, wajitambue wao ni nani na wajivunie na kuwa tayari kukumbatia utamaduni wao. Lakini katika shule yangu ya awali ilikuwa vigumu sana mtu aitwe kwa jina lake la Kiafrika, maana watu walifikiri kuwa majina ya Kiafrika hayana thamani.
UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa la utamaduni, limekuwa likitetea lugha nyingi katika ngazi zote za elimu. Mkurugenzi wa kanda Hubert Giesen anasema mitaala mingi ya Kiafrika bado inajumuisha maudhui na dhana ambazo hazihusiani na muktadha wa Africa hivi leo.
Still, in many schools, we see textbooks being used that have not much to do with an African context.
Bado katika shule nyingi tunaona vitabu vikitumika ambavyo havihusiani sana na muktadha wa Kiafrika, iwe ni vitabu vya historia vinavyozungumzia historia ya Ulaya au ni sayansi na dhana za kisayansi ambazo hazihusiani na ukweli wa Kiafrika na hali halisi hapa Africa.
Whether it's history
Kwa hivyo ni muhimu kwamba tuangalie upya mikabala ya mitaala, kwamba tufundishe kuhusu maswala na changamoto, lakini pia fursa katika uhusiano na muktadha wa Kiafrika.
to the African context.
Ni matumaini ya walimu hapa kwamba uhusiano wa watoto na utamaduni wa Kiafrika utaendelea kuwepo kwa karne nyingi zijazo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.